Kuweza kuwachukua wanafunzi wanaoingia katika kidato cha kwanza. Katika shule ya upili ya wavulana ya Orio, mkuu wa shule Henry Oyuga amesema kuwa kufikia sasa zaidi ya wanafunzi 350 wamejiunga na shule hiyo katika siku ya kwanza, lakini wanatarajia wanafunzi 700 hivi 50 kuripoti wiki hii. Katika shule ya upili ya Gendia, mkuu wa shule alisema wamezidiwa hadi sasa wanafunzi 700 tayari wameshasajiliwa na bado wanatarajia zaidi ya wanafunzi 1000.
In 2022, we presented 659 candidates, and out of that, 615 qualified for direct entry to the university, and that makes the school very popular.
I am looking at a situation whereby we are going to have over 1,000 Form 1s. The problem with that comes a shortage of infrastructure, because the growth of infrastructure in schools over the years cannot really match the kind of growth in numbers that schools experience.
So far, so good, because we prepared for them. There's adequate accommodation for all the students. We increased the number of classrooms from 10 streams to 16 streams.
My cry to the government is introducing subsidies again is very important, it's very key, because they help a lot of families, a lot of kids outside there, because even the bursaries coming from the MCAs, the MPs and all those guys, it's still little.
Kama serikali wangeweza kutuangalia mambo kama ya uniform, mattress, pia hata transportation. Kama sasa kutoka Kisii kufika hapa tumetumia zaidi ya 2,000, ni kuja tukiwa watu wawili. So kama serikali wangetuzushia maisha chini kidogo ingekuwa vizuri, kwa sababu vitu ziko bei kali sana.